Kwa sisi ndugu zangu Waislamu, sisi tunatakiwa tupendane na tuhurumiane na tushirikiane na tusaidiane kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi yake. Haya ndio mafundisho tuliyopewa na Mtume wetu alayhi assalatu wassalam.
Hapa majuzi Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Muislamu, alikuwa Manyara, katoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kusaidia kanisa Katoliki pale Manyara. Kwa hiyo kinachofanyika leo kupata heshima kuja hapa ni mwendelezo ule kwamba tutakuwa na imani zetu, tutazilinda, tutazitetea, lakini haitoleta utengano kati yetu sisi na watu ambao wanaabudu kwa namna nyingine zote, mradi tu wote tuwe na uadilifu na wote tuheshimu imani za wenzetu. Kwa hilo nawashukuruni sana sana sana. Na mimi naahidi kama ambavyo watu wengine wote wanaahidi kwamba kwa fursa tulizonazo, kwa nafasi ndani ya serikali yetu, uongozi, tutaendelea kuheshimu kila mtu kwa imani yake, kujali imani za watu, kuzitetea, kuzilinda, wakati tunaendelea na imani zetu sisi wenyewe vile vile kuzitetea na kuzilinda. Na imani isiyo sababu ya kutengamana, imani iwe ni sababu ya kuwa na umoja. Kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, dunia ya utandawazi inatuletea mambo mengi sana. Ni fursa sasa hivi unaweza kwenye simu yako ukasoma Korani, sio? Inawezekana kabisa. Au ukasoma Biblia humo ndani, ukasoma hadithi na mawaidha chungu mzima. Unaweza ukaenda kwenye YouTube ukatafuta mawaidha mbalimbali ya mashehe maarufu, wanazuoni, mapadri, maaskofu, ukaangalia. Hiyo ni faida ya utandawazi. Lakini yako mambo mengine chungu mzima machafu sana utakuta kwenye hizo hizo simu zetu, kwenye kompyuta, kwa sababu ya utandawazi. Matokeo yake kuna hatari kubwa sana ya mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika jamii yetu. Vizazi vijavyo tunaweza tusivitambue kwa mwenendo wake tusipojihadhari sana. Sasa hivi tunahitaji sana viongozi wetu wa dini, mashehe wetu, kuongeza bidii sana kweli, kujaribu kulinda kizazi hiki na vijavyo, kwamba kilichowezekana kwenye utandawazi kisitufanye tupotoke kwenye maadili na malezi yetu mazuri. Kwa hiyo na mimi kama waziri wa elimu nayaona. Hapo majuzi mapema mliona ilibidi twende mashuleni kuangalia vitabu vilivyokuwa kule. Baadhi ya vitabu tulivyovikuta, mafundisho yalikuwemo mle yatakushangaza. Tunajua tunazaliwa mwanamke au mwanamume. Tunajua tunapofunga ndoa mwanamke na mwanamume. Sasa baadhi ya vile tulivyovikuta kule vinashangaza. Tumevipiga marufuku kwa sababu bahati nzuri waziri wa elimu kwa sheria ya elimu ya mwaka 78 inamruhusu kupiga marufuku maandishi yoyote ambayo anaona hayafai yasiingie katika maeneo ya shule. Tumeviorodhesha, tumevipigilia mbali marufuku. Watu wengine wamepiga kelele, tumesema sisi lazima tulinde vijana wetu. Lakini wakitoka pale majumbani, je? Wanapocheza na wenzao, je? Kwa hiyo tunahitaji sana viongozi wetu wa dini mtusaidie kuongeza bidii kuliko hata ilivyokuwa kabla ya hapo, kutusaidia tuhakikishe kwamba tunabaki katika malezi yale ambayo tunafahamu, tusije tukakengeuka. Sisi kama serikali tutasimama kidete, hatutoyumba. Rais wetu mlimsikia akisema, na alisema kwa kauli shupavu kwamba serikali itasimama kusimamia malezi na maadili ya nchi yetu. Na bahati nzuri imani zote zinaamini kwenye yale mazuri, maadili na malezi. Na sisi tunapokuwa na shule tunatakiwa kufundisha kile ambacho wazazi wanatarajia, ukiacha mambo mengine ya hisabati na kadhalika, lakini masuala ya malezi na uadilifu lazima yaakisi matarajio ya wazazi ambao wanaleta watoto wa shuleni.
Na waahidi tutasimamia mashuleni, tutasimamia kwenye elimu. Tunahitaji sana viongozi wetu sasa hivi kuliko wakati mwingine wote kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala ya maadili.